Unakuja unaongea like the first time nimeshoot video umekuja, oh Vixen sijui ana mkomwe, sijui Vixen amefanyaje. Okay, it's okay. Leo unakaa hapa mbele za waandishi wa habari eti oh Ibra mziki wako unafanya wapi vizuri? Nyimbo gani ya Ibra unaijua? Bro, sijakukosea chochote bro. Sijakukosea chochote. Live your life bro. You don't supposed to live like how you live. Usilipwe kuongelea watu vibaya. That's not fair bro. And juzi tu hapa nimetoka kumposti mkeo hapa, shemeji yangu Mama Ruby, asante sana shemeji. Unakuja hapa eti unaongea leo eti nyimbo za Ibra zinafika hapa. Okay, it's okay. Hapo hapo nyumbani kwako zinapofika hapa natosha. Na kuhusu bosi wako nilikutana naye, na bosi wako ameshuka anakimbia. Watu mbona yani ameshuka kwenye ngazi kama sijui you know, mbona kina Juma Jux wale my brother tumekutana nao tumepeana nao hai. Bro, usipesti maugomvi bro, usipesti maugomvi. Bro, this is life bro, live your life mapua. Nakuheshimu sana bro. Nakuheshimu sana bro.
Baada ya msanii Ibra kusema kwamba bosi wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz, basi bosi huyo alikataa kupokea salamu yake katika studio ambayo ni S2 Kids. Basi hilo neno basi limekuja kuleta mtafaruku mkali. Baba Levo katika mahojiano ya siku ya leo mchana, basi akasema kabisa kwamba Ibra hakuna mtu yoyote anayemchukia, hakuna mtu, hamna kitu ambacho Ibra anashindana na Diamond Platnumz. Lakini pia siku ya jana maneno ya Ibra yalikuwa ni makali sana. Alisema kwamba hakuna msanii yoyote ambaye atakaa mbele yake kwa kipindi hichi, basi yeye atapita naye. Hilo neno basi limeleta mtafaruku mkali mpaka producer ambaye ni S2Kizzy. S2Kizzy katika kipindi hichi na yeye akasema kwamba bana, wasanii wadogo wadogo ambao tunakuja kwenye game, tujitahidi sana kuwa na heshima, tujitahidi sana kuwa na busara. Endapo basi linatokea jambo lolote la namna hii, basi tuwe na busara ya kutosha, kwa sababu hawa ni wakubwa zetu na wametuzidi kwa namna moja au nyingine. Hilo jambo alikuishia hapo. Ibra katika muda huu dakika chache zilizopita, basi amemuongelea Baba Levo kwa kile ambacho amekiongelea katika siku ya mchana. Msikilize na utapata majibu sahihi. Nionyesha comment yako. Hii haya ndio yale ambayo nilikuwa nimekuandalia na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.